Anjella amewashukuru wa Tanzania na kutoa ushauri pia baada ya kufanikisha jambo la muda mrefu ambalo lilikuwa linamsumbua la yeye kwenda kufanya check up ya matibabu zaidi, kutokana na kile ambacho walio wengi wanakitambua ya kwamba Anjella anasumbuliwa na mguu, lakini pia anasumbuliwa na maisha kwa ujumla wake, tatizo ambalo limekuwa likimtafuna kwa kipindi kirefu, na moja kati ya matatizo ambayo Konde Boy alisema pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watasapoti mwanzo hadi mwisho. Anjella ameibuka na kuandika ujumbe maalum kwa ajili ya kuwashukuru wa Tanzania na kuwashukuru vile vile wale ambao wamemfanikishia jambo hili kukamilika. Lakini kabla sijakupeleka kwenye hii story kamili, ni kukaribishe uweze kuwa sehemu ya familia ya HBTV. Karibu sana, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha tuende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia Insta story, Anjella ameacha ujumbe ambao huu ndio uliosababisha pia na mimi kuweza kuisogeza hii story karibu na wewe hapo ulipo, ambao ameuandika maalumu kabisa kwa ajili ya mashabiki zake na wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Ameandika, ndugu zangu, tukumbuke kufuatilia afya zetu, kwani magonjwa ni mengi jamani. Thank you Platnumz Hospital kwa huduma nzuri. Ndugu zangu, tukumbuke kufuatilia afya zetu, magonjwa yamekuwa ni mengi jamani. Thank you Platinum Hospital kwa huduma nzuri. Lakini pia Anjella akawa ameonyesha sehemu ambayo ni mwanzoni kabisa mwa hilo jengo ambalo limeandikwa kliniki ya matibabu ya kibingwa na vipimo. Kliniki ya matibabu ya kibingwa na vipimo. Mimi nimepokea kama ambavyo pia nimeweza kuipokea na nalazimika pia kuisogeza kwenu kama ambavyo mmeweza kuisikia. Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Usisahau kusubscribe na kwa sehemu ya Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na